Hello, karibu sana kwenye SQF TV. Hii ni SQF Michezoni, mwanamichezo kokote pale ambapo unatutazama, huu ndo muda wa kujuzana taarifa za kimichezo ambazo zimejiri katika viunga mbalimbali vya kimichezo. Weekend kulikuwa kuna mambo mengi ya kisports na wiki hii pia tunatarajia kuwa na mambo mengi ya kisports. Kwa hiyo twende sawa. Kubwa zaidi, Arusha ilishuhudia mchezo kati ya Dar es Salaam Young Africans dhidi ya klabu ya soka ya Coastal Union Wagosi wa Kaya, mchezo ukipigwa katika dimba la Sheikh Amri Abeid, Coast wakiwa nyumbani. Mapema kabisa kabla ya mchezo, afisa habari wa klabu ya soka ya Coastal Union alijinasibu kwamba wao na Yanga ni ndugu, na moja kati ya kitu ambacho kilimfanya azungumze hivyo ni kwa sababu Coastal Union wanadhaminiwa na GSM, yani GSM ni moja kati ya wadhamini wa klabu ya soka ya Coastal Union, lakini Yanga inakumbukwa kwamba GSM ndo mdhamini wao mkuu. Sasa hiyo ikasababisha afisa habari wa Coast kusema wao ni ndugu, lakini afisa habari wa klabu ya soka Yanga amelikataa hilo katu katu. Ally Kamwe akisema sisi sio ndugu na hatuna undugu wowote.
Mshasikia story ya watu wakiwa wanafosi undugu? Mshakusikia hizo habari watu wanafosi fosi undugu nini? Ndio huyu bwana. Kila baada ya dakika 2 mwenzetu huyu, familia yetu, jirani yetu. Sisi bwana hatuna ujamaa wowote na Coastal Union. Nikwambie tu hapa hapa kabla hatujasahau. Bosi wetu anafanya biashara ya nyie, hana ujamaa wa familia yoyote na nyie. Mnadhaminiwa tu.
Mzaliwa Kariakoo?
Ehe. Engineer Hersi hana undugu wowote.
Amezaliwa wapi?
Wowote na Coastal Union. Tunakutana tu kwenye kazi. Lakini tena sio kazi mkataa kufanya kazi ndio familia. Yaani kama na nyie tena Coast mkaona kama familia yetu, hapana. Hatuna ujamaa na nyie, hatuna undugu na nyie, na usifosi tufanane. Wewe subiri mechi za kina KMC huko, sijui JKT ndo level yako. Huku juu usiguse kabisa. Kauli yako ya msingi ambayo umeisema hapa kwamba Yanga ni timu ya kawaida sana ndani ya dakika 90 ndiyo msingi ambao sisi tunaondoka nao kwenda kujiandaa nao. Ndugu zangu waandishi wa habari, kama kuna timu ngumu
Baadaye klabu ya soka Dar es Salaam Young Africans ilifanikiwa kuweza kushinda kwa goli 1-0, goli pekee likifungwa na Jean Baleke katika dakika ya 24 baada ya papatu papatu kwenye lango la klabu ya soka Coastal Union, goli ambalo lilitafsiriwa kwamba alikuwa tayari kasha jenga kibanda, yani ilikuwa tayari ni offside, lakini yote kwa yote mwamuzi aliamuru ni goli na Yanga ikaondoka na ushindi huo wa goli 1-0. Hii inafanya kuwa klabu ya soka ya Yanga imekuwa na ile rekodi ya kucheza michezo 19 bila kupoteza katika ligi kuu ya soka Tanzania bara, michezo 19, yani unbeaten ya 19. Upande mwingine kwa Arusha, maandalizi ni mazuri kuelekea siku ya Oktoba 30 mwaka 2024 na itakuwa ni ufunguzi wa ligi ya mkoa wa Arusha ambapo itapigwa mechi ya hisani kati ya klabu ya soka ya Future Stars watakapocheza na Monduli Coffee, na viongozi wa vilabu vyote viwili wanazungumza kuelekea katika mtanange huo, maandalizi yakiwa ni mazuri mpaka hivi sasa.
Naitwa Abel Mtweve, meneja wa Future Stars Academy. Leo tuko na kikao cha maandalizi ya kuanza kwa ligi yetu ya mkoa ya Under 20 ambayo tunatarajia kuanza tarehe 30 mwezi huu kwa kucheza mchezo wa ngao ya jamii kati yetu sisi na Coffee ya Monduli. Kiujumla kama Future Stars tumejiandaa vizuri na mchezo ambao tuko tayari kuanza mashindano ya mwaka huu. Mwaka jana tulifanya mashindano tumekuwa nafasi ya 4 kwenye kundi, lakini this time tutajipanga vizuri manake na kuona jinsi gani tunatoka vizuri na kufanya vizuri katika mashindano mwaka huu. Otherwise Tunashukuru chama cha mpira kimetupitisha kwenye fomu za usajili kwa kuangalia ishu ya umri na vitu vingine, na tutapata kanuni za mashindano. Tutakuwa na zile kanuni za mashindano, maana ligi yetu itakuwa vizuri na tutaendelea vizuri na tutafanya vyema katika mashindano ya mwaka huu.
Kwa majina naitwa Hussein Haji Hemedi, ni meneja wa Monduli Coffee FC. Kwa kweli napenda kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kunifikisha hapa leo na pia kwa maandalizi ya ngao ya jamii. Kwa sisi Monduli Coffee tumejiandaa vizuri sana ipasavyo. Kwa wachezaji wote wako na morali ya hali ya juu. Kabla ya kuanza maandalizi ya kushiriki ligi ya mkoa, sisi tulishaanza mapema sana kambi yetu. Tulianza kambi yetu mwezi wa 4, wachezaji wote kuwaweka kambini. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, tumejiandaa vizuri na tuna furaha sana kwa sababu hii ni mara yetu ya pili sasa kushiriki ngao ya jamii. Mwaka jana tulicheza na bingwa ambaye ni Arusha City, tulichezea Karatu. Bahati sio mbaya, wao walitufunga wakawa mabingwa wa ngao ya jamii. Na safari hii sasa tunaenda kucheza na Future Stars. Future Stars sio wabaya, na wachezaji wazuri wanaochipukia, wachezaji wazuri wadogo wadogo. Kwa hiyo tumejiandaa kukabiliana nao, kuhakikisha na sisi pia tunabeba ngao ya jamii.
Kwa wenzetu kubwa zaidi leo ni usiku wa tuzo pale Paris nchini Ufaransa, ambapo tutashuhudia Ballon d'Or 2024, tuzo za Ballon d'Or zikitolewa kwa mwaka 2024, ambapo moja kati ya stori ya kupendeza na ya kufurahisha, Manchester United baada ya kuona usiku wa tuzo umekaribia, waliowafuata klabu ya soka ya Manchester City. Kumbuka hawa ni majirani, wanatoka katika mji mmoja, na United walikuwa na request moja kwamba kwenye ndege ya Man City wanaomba wachezaji wao wasafirishwe kupitia ndege hiyo. Wachezaji hao ni Kobbie Mainoo pamoja na mchezaji mwingine alikuwa ni Garnacho, kwamba wasafirishwe kuelekea kule nchini Ufaransa na ndege ya klabu ya soka Man City. Baadaye Man City walisema ndege yao imejaa na hakuna nafasi ya ziada. Man U bwana wanafurahisha kweli kweli. Kwa hiyo leo ndo usiku wa tuzo na wachezaji mbalimbali wanapambania tuzo hiyo. Nikitaja wachezaji ambao wako juu yani katika kupewa tuzo hiyo, namba moja akiwa ni Rodri kutoka Man City, Vinicius Junior kutoka Real Madrid na timu ya taifa ya Brazil, yuko Erling Haaland kutoka katika klabu ya soka ya Manchester City, Lamine Yamal kutoka Barcelona, Kylian Mbappe kutoka Real Madrid na Jude Bellingham kutoka Real Madrid. Hawa ni wachezaji ambao wanapigiwa chapuo na points zinaonyesha kwamba wanapewa nafasi kubwa ya kuweza kuchukua tuzo za Ballon d'Or kwa mwaka 2024, yani mchezaji bora wa kiume kwa mwaka 2024. Endelea kuwa nasi SQF TV, hii ni SQF Michezoni, Boniface Allen, Bwana Fundi.